Karibu tena, leo ni siku nyingine na video nyingine. Ni mimi Mr. Abdunnoor, karibu sana. Kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele ili uweze kupata video mbalimbali zinazohusiana na maisha, mahusiano, ila pia na ukweli mbalimbali ambazo huwezi ukazipinga katika maisha. Bila kuchelewa, turuke katika video yetu ya leo. Unajua mwanamume anapokufuata kukutaka kimahusiano au kukutaka kiuchumba, mara nyingi anakuwa ni mtu mwema, tena mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye anajali na wema wote ambao unaufahamu wewe. Tena anaweza akaenda mbali zaidi, akakuvisha mpaka pete ya uchumba ili aweze kukuoa. Lakini kadiri mnavyoishi katika uchumba au katika ile date, kuna vitu fulani fulani ambavyo vinaanza kumtokea. Some things tend to happen with him. Vile vitu ambavyo vinaanza kumtokea na kuanza kukuonyesha true color ndio vitu ambavyo nataka tuzungumzie katika video hii ili uweze kuweka alama nyekundu katika huyo mtu ambaye umeweza kumchagua kufanya naye ndoa kama binti. Jambo la kwanza ambalo unabidi kulinotice kwa mwanamume ambaye unabidi kuweka alama nyekundu ni kwamba mara nyingi anakuwa hajali mahitaji yako, anajijali yeye kama yeye, anajali mahitaji yake, anajali hamu zake. Kwa utapokutana na mwanamume ambaye mara nyingi anajali hamu zake, mwisho wa siku atapokuja kukuoa ataishia kutaka mambo yake yaende mbele, sio mambo yako. Yani atataka hamu zake ndizo ziwe fulfilled, lakini hamu zako pia zisiwe fulfilled au mahitaji yako yasiwe fulfilled. Kwa hiyo mwanamume wa nature hiyo, weka alama nyekundu. Jambo la pili ambalo litakufanya wewe uweke alama nyekundu kwa mwanamume, mara nyingi unapomletea masuala ya future au maisha yenu ya mbele, anakuwa ana diverge au anakengeuka. Kwa nini? Kwa sababu anajua fika kwamba wewe hana mpango na wewe. Kwa utapoona mwanamume una discuss naye masuala ya future, unaona kama anakwepa kwepa hivi, weka alama nyekundu, hamna mtu hapo. Kigezo cha tatu ambacho kitakufanya wewe uweke alama nyekundu kwa mwanamume ambaye umeridhiana naye kufanya naye maisha, mara nyingi anakuwaga haheshimu watu wako wa karibu, hawajali, hawathamini. Inapokuja swala kwamba unabidi ukatembelee ndugu zako, anakuwa ni mtu ambaye anaweka ngumu ngumu. Tena mara nyingine akaenda mbali, wale watu wa karibu yako akaona kama unatoka nao kimapenzi. Ukiona mwanamume amekuwa ni wa hivyo, hawaheshimu ndugu zako, anawakalipia, anawatukana, aise, weka alama nyekundu kwa mwanamume huyo. Jambo la nne ambalo mwanamume akiwa nalo unaweka alama nyekundu, mara nyingi ni mtu ambaye haendeshi hasira zake. Akishakuwa na hasira yake, sio utambulia vibaya, utambulia matusi machafu. Ukishaona mwanamume una date naye, uko naye katika uchumba, anaanza kushindwa kucontrol hasira zake, anaanza kufikia hatua anapigana na watu, anakutukana matusi machafu, aise, weka alama nyekundu, hamna mtu hapo ndugu yangu. Jambo la tano ambalo litakufanya uweke alama nyekundu ni mtu ambaye ana wivu usiokuwa na maana. Ukishaona mwanamume ameanza masuala ya kidogo tu, una date na fulani, simu imeingia, simu ya nani? Kwa nini simu saizi? Oh, yani uko wapi saizi? Weka alama nyekundu, huyo atakuendesha sana, atakupa stress katika maisha yako. Alama ya sita ni mtu ambaye hakuambii maisha yake halisi. Bwana, nipeleke kwa ndugu zako, hataki. Bwana, wewe ndugu zako hapa mjini wanaishi wapi? Hataki. Bwana, unaweza ukanipeleka sehemu ambayo unaishi wewe? Hataki. Mara nyingi anakuwa ni mtu wa kuficha maisha yake halisi. Bwana, unafanya kazi gani kwa muda huu? Hataki kukwambia. Uko wapi saizi? Hataki kukwambia. Kwa hiyo ukishaona mtu ni wa kuficha ficha maisha yake, ukaona mwanamume kila ukimuuliza kinachohusiana na maisha yake anaficha, wewe emu kimbia bado mapema, hapo hamna mtu. Tabia ya saba ambayo anaye mtu ambaye hana mpango na wewe, mara nyingi anakuwa anakutaka mara kwa mara, kila muda anataka azini na wewe, kila muda anataka awe na wewe, mara zote anakuwa na mihemko mihemko ya kimapenzi, muda wote anataka awe na wewe. Ukishaona mwanamume wa hivyo anakutafuta wakati ana mihemko na anakuwa na mihemko ya mara kwa mara, I say kimbia mbio, hamna mwanamume hapo, ila utaishia kuziniwa na kuachwa. Tabia nyingine ambazo ni maina ambazo ukiziona kwa mwanamume weka bendera nyekundu ni kwa mfano, anapenda kudiscuss masuala ya watu, lakini ni mtu asiyejishughulisha, kwamba ni mtu asiye hustle kutafuta pesa. Ukishaona ni mwanamume wa hivyo, hemu jaribu kuangalia upande wa pili, kwa sababu anaweza akakuletea tabu baadaye ukaishia kuteseka. Hizo ndo tabia kuu ambazo ukiziona kwa mwanamume weka alama nyekundu, jua hamna mtu hapo. Ni mimi Mr. Abdunnoor, karibu sana, karibu tena. Bonyeza kitufe cha subscription ili uweze kupata video mbalimbali zinazohusiana na mapenzi, jinsia na kweli mbalimbali za kimaisha, ili uweze kutanua wigo wako wa kifikra. Karibu, karibu sana.